Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam wa kafa biha min an-ni'mah. Thumma salatu wassalamu ala ashraf khalqi Allah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu wana darsa, tunaendelea na darsa letu la Qur'anul Karim, tafsiri na mazingatio. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe wenye kuyasikia maneno yake na kuyafanyia kazi, na atupe ufahamu kufahamu kitabu chake kitukufu. Wiki iliyopita tumeelezea au tumemalizia kuongelea Suratul Fatiha ambayo ni sura ya kwanza katika mpangilio wa Mushaf Asharif, lakini ni sura ya kwanza katika juzu ya kwanza. Baada ya Al-Fatiha inakuja Suratul Baqara. Mafrudh tukiwa tuende kwa utaratibu huo huo, lakini kutokana na maombi ya darsa wengi na watu mbalimbali ambao wanafuatilia darsa wameomba kwamba baada ya hapo tusome juzu amma, kwa sababu watu wengi wanaifahamu, hivyo faida itakuwa ni kubwa zaidi kuliko kuanza na sehemu ambayo watu wengi hawaifahamu. Kaona sawa, ni jambo la kheri, kwa sababu lengo ni kuweza kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri ambavyo atakavyokuwa ametupa taufiki yeye mwenyewe. Kwa hiyo leo tunaanza kuelezea Suratun Naba. Suratun Naba au Amma kama ilivyokuwa maarufu, na jina lake lingine Suratu Amma au Amma Yatasaalun au Suratul Mu'asirat au Suratul Tasaul, lakini imekuja katika jina lake ambayo ni maarufu Suratun Naba. Sura hii asili yake ni Makia, yani imeteremka kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Kama ilivyokuwa Suratul Fatiha pia ni Makia, lichakuwa baadhi ya ulama wanasema kwamba ni Madania, na wengine wakafikia mbali wakasema kwamba imeteremka Makka na Madina. Almuhimu kwamba ni Makia. Na Surat Naba vile vile ni Makia kwamba imeteremka. Na tukisema Makia au Madania ni kila, tukisema Makia ni kila sura ambayo imeteremka kabla ya Mtume sallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina, hiyo inaitwa ni Makia. Hata kama wakati huo inashuka alikuwa nje ya viunga vya mji wa Makka au alikuwa nje kabisa ya Makka, lakini maada imeteremka kabla ya hijra itaitwa ni Makia. Na vile vile baada ya kuhama mtume kutoka Maka kwenda Madina, kila sura ambayo imeshuka hapo itaitwa ni Madania, hata kama wakati inashuka alikuwa yuko nje ya viunga vya mji wa Madina. Kiufahamu mdogo ni hivyo. Sura hii inaongelea kuthibiti kwa aqida ya ba'th, kuthibiti ba'th, ufufuo. Yani imekuja kuelezea ufufuo, kuelezea kiyama kitakuwaje na watu kufufuliwa. Kwa hiyo ni vizuri tukaipitia vizuri sura hii ili kutengeneza uyakini wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mawadhi'u surati al-mubaraka, sura hii ina sehemu mbalimbali, tutaelezea haraka haraka kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Inaelezea at-tasaul wa ikhtilafu al-mushrikin hawla al-ba'th, inaelezea maswali kwa kiulizana na ikhtilafu ilikuwa kati yao kuhusiana na kiyama au kuhusiana na siku ya kiyama ya ufufuo. Na kwa Waislamu hawa ina maana hii haya haiwahusu waumini au haiwahusu Waislamu, kwa sababu Waislamu kuamini kiyama ni moja katika nguzo za imani. Kwa hiyo moja kwa moja hii inakwenda kuwagusa washirikina. Na kuanzia aya ya 6 mpaka aya ya 16 Allah Subhanahu wa Ta'ala anawageuza macho yao na fikra zao washirikina na kila wenye kutia shaka, wakiwemo wanafiki na wengineo, kuangalia ila alayati alkauniya, kuangalia alama za Mwenyezi Mungu za ulimwenguni, alama kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kabarahin, ziwe kama ni hoja kwao na dalili kwao, ala alba'thi, ya ufufuo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kuwaonyesha utukufu wake mkubwa ambao labda wao wala hawajapata kuufikiria utukufu huo, kwamba yeye kafanya hayo, itakuwaje kitu kidogo kama cha ufufuo kimshinde? Kuanzia aya 17 mpaka aya 19 Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea sasa kunako siku ya kiyama yenyewe itakavyokuwa. Kuanzia aya 20 mpaka aya 30 Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea malipo watakayoyapata makafiri siku hiyo, na kuanzia aya 31 mpaka aya 40 Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kwa upana kabisa malipo watakayoyapata waumini siku hiyo, wacha Mungu. Sura inaanza kusema amma yatasaalun, asili yake ilikuwa an ayi shay'in, an ma yatasaalun, ay an ayi shay'in yatasaalun, wanaulizana kuhusu nini? Wanaulizana kuhusu nini? Allah subhanahu wa ta'ala si kwamba hajui watu wanaulizana kuhusu nini, la, bali lengo lake Allah subhanahu wa ta'ala anataka sisi sasa tutulie na tujue walikuwa wanaulizana watu hawa na jibu lake liko vipi. Allah mwenyewe akasema anin naba'il azim, na maana alikuwa kuna makundi mawili wanaulizana wenyewe kwa wenyewe makafiri kwamba kiyama kipo, baina man yu'minu bihi wa man la yu'minu bihi. Wako walikuwa wakiamini kipo hao hao makafiri, na wengine wanasema hakipo. Kwa wao kwa wao walikuwa wakizozana. Allah akatumia neno naba, anin naba'il azim, wanazozana na kuhojiana na kuulizana kunako habari kubwa kabisa. Ay an madha wabayanahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akaja kubainisha baadaye kile ambacho wanachozozana. Lakini ukiangalia katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa njia ya istifham, ametumia istifham an ma yatasaalun, wanaulizana nini? Kana kitu ambacho mubham, hakijulikani. Sasa umefika nyumbani unakuta watu wanazozana, sasa hawa vipi, wanazozana nini hawa? Sasa kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza kitu ambacho hakijulikani, lakini yeye Mwenyezi Mungu anakijua. Kisha akaleta katika njia ya jawab, akasema anin naba'il azim, kama alivyosema Imamu Shaukani kwamba wanaulizana kunako habari kubwa kabisa. Na hapa kusema khabar, kasema naba. Khabar inaweza kuwa habari yoyote tu ya kawaida, lakini ikielezewa kwenye lugha ya Kiarabu naba, kwa maana ni habari kubwa iliyokuwa nzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kubainisha kuhusiana na hao waliokuwa wakizozana. Allah akasema alladhi hum fihi mukhtalifun, habari ambayo wao wanahitilafiana kwayo. Alladhi hum fihi yakhtalifun. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta katika jumlatul ismiya fi silati almawsul. Imekuja aya hii katika jumla ismiya ikiwa na sila ya mausul alladhi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala angesema tu alladhi yakhtalifuna fihi, bali kasema alladhi hum fihi yakhtalifun. Watu wa lugha hapo wanajua namna kudadavua vizuri, lakini lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuleta katika jumla ismiya, anasema litufida aljumla alismiya, ili ipate kujulisha hii jumla alismiya anna alikhtilafa fi amri hadha an-naba mutamakkin minhum wa daimun fihim, kwamba sababu jumla alismiya asili yake inajulisha ad-dawam wa thabat, kwamba ni jambo ambalo wataendelea kuhitilafiana nalo ila yaumil qiyama. Ibn Ashur anasema hivyo katika tafsiri yake kwamba imekuja katika jumla al-ismiya ipate kujulisha jumla hiyo kwamba ikhtilafu hiyo ya kuhusu kiyama ipo na itaendelea kuwepo kwao, fihim, kwao, kwa sababu jumla hiyo ndivyo inavyojulisha. Subhanallah, hiyo ndio tunaona utukufu wa Qur'an, jinsi gani Qur'an imewashinda wanaojiita wataalamu wa lugha, sababu kila nukta atakayogusa haijaja hivi hivi kwa bahati mbaya, haijaja kwa bahati mbaya, bali kila utakapogusa kuna nukta ya msingi kabisa. Sasa nukta kama hii kwa wasiojua wanaona kawaida, lakini kwa wanaojua wanafahamu kwamba linakusudiwa. Na angalia mpaka leo watu duniani wapo wasioamini kwamba kiyama kipo, na bali wao kwa wao makafiri wanazozana, wapo wanaoamini kipo na wapo wanaoamini hakipo. Subhanallah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akatumia rad'un, kalla. Hii kalla yufidu nafi, kwamba sivyo hivyo, sivyo hivyo. Sayalamun, watajua, yaani muda si mrefu watajua tu. Thumma kalla, kisha sivyo hivyo. Sayalamun, karibu watajua. Hii taakidi hiyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kwa thumma, ameleta thumma katika hiyo hiyo, katika aya hiyo, ili ipate kujulisha kwamba hii kalla hii ya pili hii ni ya nzito kuliko ya kwanza, kwamba watajua. Sawa sawa na mzazi anapomwambia mwanaye, anakuambia nitakukomesha, nasema nitakukomesha. Sasa ile ya pili inakuja kuonyesha mkazo wa jambo lile lilivyo. Anasema kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Ndugu zangu, tumekuwa tunasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe tunafanya mazingatio na tutulie, tusipaparike katika kuelezea maneno yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza sasa kuelezea kunako utukufu wake uliokuwa mkubwa, ala khalqi al-ashya al-ghariba, kwa kutokana na uumbaji wa vitu vya ajabu kabisa. Ha? Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuelezea hicho wanachokhtilafiana hapa kidogo tufanye mazingatio, na hii ndio tadabbur. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kalla sayalamun thumma kalla sayalamun, kwamba sivyo hivyo karibu watajua, tena sivyo hivyo karibu watajua, ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezee moja kwa moja kile anachokhtilafiana, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja kuelezea vitu vingine kabisa, lakini kwa lengo gani? Kwa lengo la kuwabainishia kwamba hicho wanachobishana wao ni kitu kidogo sana. Mimi hupenda kusema katika darasa zangu kwamba, au ndivyo ilivyo hivyo wanazuoni wanaelezea kwamba kitu kinafahamika kutokana na thamani yake. Leo hii tunamjua mchezaji mpira hodari kwa jinsi anavyopiga chenga na kufunga magoli, kwa wale wanaopenda mipira. Tunamfahamu tajiri kutokana na mali anazozimiliki. Ukiwa Tanzania ukimtaja Bakhresa, kila mtu anamjua. Kwa sababu gani? Anaonekana mali zake, viwanda vyake. Ukimtaja Mo, kila mtu anajua. Ukiwa Omani ukimtaja Bahwan, kila mtu anamjua kwamba ni tajiri mkubwa sana katika matajiri wa Omani. Kwa ajili hiyo tumewajua watu hawa kutokana na vile wanavyovimiliki, kwa hata heshima yao imekuja kutokana na vile wanavyovimiliki. Hivyo hivyo ukiona bwana huyu jamaa anapigana ngumi sana, bondia huyu, kwa sababu ameonekana, lakini huwezi kukutana na mtu ukasema huyu anajua kupigana wakati haoneshi dalili zote, itakuwa tabu kumwamini mpaka uone. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa akaamua kuelezea utukufu wake ili tumjue yeye nani. Tutakapomjua yeye nani sasa kiusawasawa, kwanza itatuzidisha yaqeen, itatuzidisha iman kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa waumini liyazdadu imana maa imanihim, kwa waumini hatuna tabu, kwa waumini imani inazidi tu, lakini kwa makafiri huenda ikawa ni sababu ya kuondoa ikhtilafu zao na kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 6 sasa, kama tulivyosema kwamba aya hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia aya ya 6 mpaka 16 anatuelezea au anaelezea mushrikin na wenye shaka na watu wote kunako uwezo wake uliokuwa mkubwa kabisa. Allah anasema Alam naj'alil arda mihada waljibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. Hizo ni aya kuanzia aya ya 6 mpaka aya ya 16. Nimekuwa kuzisoma tu haraka haraka aya hizo kwa sababu muda umeisha, hatuwezi kuzichambua kwa siku ya leo. Bali ningeomba kwa kila mwandarasa nimpe homework akasome kuanzia aya ya 6 mpaka aya ya 16. Akasome vizuri aya hizo, alafu wiki ijayo kwenye darasa tutazianzia hizo kuziongelea, na kama atakuwa na comments yoyote, atakuwa na swali lolote, atakuwa na ubainifu wowote, au ataka kuchangia naye kuhusu uelewa wake kunako aya hizo, basi atatueleza na sisi tupate faida juu ya faida. Ndugu zangu, darasa tamu, lakini ndio hivyo tena, muda si rafiki. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwenye kusikia yale ya kheri na kuyafanyia kazi, na tuepushe kufata vitimbi vya shetani alilaaniwa. Lakini vile vile ni vizuri darasa hili kulieneza kwa wengineo wapate faida zaidi. Kwa kumalizia, anasema kwamba alkamalu lillah, ukamilifu ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila liqa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.